Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Nyota wa Young Africans ambaye amekuwa akitoa burudani kwa wananchi muda wote, amekuwa akiwafanya wananchi kutetema na kufurahi. Fiston Kalala Mayele amewaita mashabiki wa Young Africans na kuwaomba kujaa kwa wengi zaidi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa pale ambapo watamenyana na AL Hilal ya Sudani. Mayele amesema kuwa mashabiki ni watu muhimu sana na wachezaji wao wameshakamilisha maandalizi yao, wameshafanya vizuri, wameshajiandaa kuhakikisha kwamba wanawakabili AL Hilal. Hivyo anaomba mashabiki wa Young Africans kujitokeza kwa wingi kuhakikisha kwamba wanapata matokeo. Mayele amesema kuwa yeye si mara ya kwanza kucheza michuano ya CAF Champions League. Alishawahi kucheza sehemu nyingi sana, alishawahi kutolea pia mfano uwanja wa Raja Casablanca kule Morocco, ambapo mashabiki wao wanajaa kwa wingi sana na wanashabikia. Hivyo amesema kuwa dhidi ya AL Hilal atahakikisha kwamba wanapambana nyumbani na ugenini, kwa sababu kujaa kwa mashabiki si kwa kule Sudani haiwezi kuwazuia wao kupata matokeo, lakini amewaomba mashabiki wa Tanzania ambao ni mashabiki wa Young Africans kuhakikisha kwamba wanajaa kwa wingi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kuwasapoti wachezaji. Lakini Mayele alifunguka kuhusiana na hayo alipozungumza na Yanga TV. Sio huyo tu, lakini Feisal Salum Feitoto ameweka kiapo kwamba hawachomoke AL Hilal, atahakikisha kwamba wachezaji wanapambana, wameshajiandaa. Hivyo anaomba mashabiki kuja kwa wingi nao kuhakikisha kwamba AL Hilal hawatoki. Amesema inshallah AL Hilal achomoki na watafanya vizuri. Young Africans wana muda mrefu hawajacheza hatua ya makundi, lakini kwa sasa morali yao imekuwa kubwa sana na huenda wakafanya vizuri, labda kama watautumia vizuri mchezo wa nyumbani ambao utakuwa ni Oktoba 8 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Usisahau kusubscribe na kuturn on post notification ili kuhakikisha kwamba unapata habari zote zile za kimichezo kila saa, kila dakika tunakusogezea hapa.